Kishow kali na ya kijanja hapa town inaitwa Stories za Town kupitia the number one online television inaitwa Global TV Online. I'm going by the name of Isri Mohamed. Karibu sana kwenye Stories za Town ili uweze kupata info pamoja na mastori yote ya kiburudani yanayo trend ndani na nje ya nchi. Ebana, mambo yanazidi kuwa mambo kunako social networks, especially Instagram, kuhusiana na international model wetu, namzungumzia Hamisa Mobetto kudaiwa kuzaa na msanii wa Bongo Fleva ambaye mimi sina sababu ya kumtaja jina lake kwa sababu naamini kabisa kwamba wewe unaniangalia right now utakuwa unajua ni msanii gani namzungumzia. Sasa story kubwa ni kwamba kila kukicha kumekuwa kunaibuka story nyingi sana. Sakata hili linazidi kuchukua sura mpya huku nyuma yake kukiwa na sarakasi ambazo sio za nchi hii. Huku Watanzania wakiendelea kujiuliza kuhusiana na hiyo ishu ya Hamisa Mobetto kuzaa na huyo msanii wa Bongo Fleva kama ni kweli au kuna vitu vingine nyuma ya pazia hatuvijui. Watu wengine wanasema au ni kiki, kwa sababu sasa hivi mziki au maisha ya mastaa yamekuwa kama yanaendeshwa na kiki hivi. Sasa ubuyu mpya ghafla ukaibuka mjini kuhusiana na Wema Sepetu kudaiwa kuungana na mpenzi wa msanii huyo wa sasa, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, na kuamua kumtumbua Hamisa Mobetto. Kama kuna mtu nimemwacha hapo ni kwamba Wema ameamua kuungana na Zari katika kumtumbua Hamisa Mobetto, kwa sababu kama mtakuwa mna kumbukumbu vizuri ni kwamba msanii huyo pia aliwahi kuvunja amri ya sita na Tanzanian sweetheart Wema Sepetu. Kwa mujibu wa chanzo cha karibu kabisa na Wema Sepetu kinasema kwamba tangu kuibuka kwa ishu hii ya Hamisa Mobetto kuzaa na huyo msanii, mashabiki wengi sana wamekuwa wamekaa upande wa Hamisa Mobetto, kila mtu anampongeza. Ukipita kwenye page zao utakuta wanamposti, wanampongeza, hongera kwa kuzaa na huyo msanii. Watu wengine wanafika mbali zaidi mpaka wanasema kwamba ni vizuri wamemkomesha Zari kwa sababu maybe alikuwa anaringa kutokana na huyo msanii. Kwa hiyo kitendo cha Hamisa kuzaa naye amekuwa kama kamziba mdomo hivi. Kwa hiyo hiyo timu ya Hamisa Mobetto imekuwa kubwa, afu kama inakuwa ina nguvu sana kwenye social networks, alafu Zari amekuwa kama amebaki peke yake. Kwa hiyo hiko ndo chanzo kikubwa kilichomfanya Wema yeye pamoja na timu yake, wale timu Wema wote unaowafahamu sasa hivi wako upande wa Zari na wanaungana na Zari kabisa katika kujibu mashambulizi kunako mitandaoni. Kwa hiyo kwamba timu Hamisa wakituma mashambulizi, timu Wema wanasaidiana na timu Zari wanajibu. Mbali na timu Hamisa Mobetto kumshambulia kama mpira wa kona Zari the Boss Lady, kitu kingine ambacho kinamkwaza sana Wema ni pale timu Hamisa Mobetto anapomwambia kwamba wewe mbona ulikaa na huyu msanii kwa kipindi chote hiko lakini haukuweza kuzaa naye. Hamisa kaja siku mbili tatu, miezi miwili mitatu, mtoto huyu hapa. Wewe kilikushinda nini kuzaa na huyu msanii? Kwa hiyo inakuwa kama wanamsuta vile. Kwa hiyo kitendo hiko pia ndo kimezidi kumpa nguvu Wema ya kuungana na Zari the Boss Lady katika kuwashambulia timu Hamisa Mobetto. Baada ya kupata taarifa hizi kwamba Wema Sepetu sasa hivi ameamua kuungana na Zari the Boss Lady katika kumshambulia Hamisa Mobetto, Global TV Online tukafanya jitihada za maksudi kabisa za kumtafuta Wema Sepetu ambaye alikiri kabisa kwamba ni kweli kwa sasa hampendi hata kidogo Hamisa Mobetto, na akasema kwamba nimekuwa simpendi tena kabisa, na hata sasa hivi ukiniuliza sababu siwezi kukujibu ni kwa nini simpendi. Akaendelea kwa kusema kwamba huko nyuma nilikuwa ninampenda, lakini katika hali ya kawaida simpendi tena. Hayo ni maneno ya Wema Sepetu ya kusema kwamba kwa sasa hampendi Hamisa Mobetto na hajui kwa nini hampendi. Ili uendelee kupata info pamoja na mastori yote ya kiburudani yanayoendelea ndani na nje ya nchi, usiache kusubscribe na kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Facebook na Instagram unatupata kwa jina la Global Publishers, Twitter unatupata kwa jina la Global Habari, na mwisho kabisa usiache kutembelea katika website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Mimi naitwa Isri Mohamed, unanipata kwenye social network zote @Isri_wa Global TV. Nakutakia siku njema mshikaji wangu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.